Wa kweli, muweke mkutano hapa kuanzia saa 8 mpaka siku saa 12, muone kama hamtabatizwa nyote.
Sisi ni kwa sababu Ndacha amefika, nafikiri labda tumpe dakika 5 naye azungumzie idea yake kwa mada hii, alafu ndio tuingie katika sehemu ya pili.
Elewa. Na kama tunaenda kwa maswali, twende kwa maswali mapema. Na kuona Ndacho umefika, na umefika inaitwa EU Eastligh University. Kama Yesu atakuwa Mungu, Mariamu wakati aliambiwa atapata mimba ndiye azae Mungu, kipindi hicho hajapata mimba Mariamu, mlikuwa mnaabudu Mungu gani? Kwani hamuoni hiyo
Yesu ni mwamba wa nini? Wa roho. Kwa hiyo mwamba wa roho ni Yesu. Kwa hiyo nataka Muislamu akuja asikuje na hoja dhaifu ya kusema oh, Yesu alikuwa anaenda choo. Hiyo tunajua, hiyo ni baada ya kufanyika mwili. Tunataka akiwa katika mwamba wa roho, mama yake nani na alienda choo wapi? Nafikiri sitapoteza muda na naona nimeambiwa dakika ni moja, nafikiri imeisha. Kwa hivyo nawangojea na bado nangojea vituko zingine hapo.
Naam mwalimu.
Kijana yule umepewa mic na kwa heshima ya Uislamu kwamba umetuambia Yesu mwenyewe ndiyo Mungu na umemtangaza kwamba yeye ndiye anaabudiwa. Hizi dakika 10 uliyepewa ukatangazia umma kwamba Yesu akiwa ndiyo Mungu, nyinyi Wakristo mmekubaliana kwamba ni Mungu na nyinyi Waislamu mnampinga kwamba sio Mungu. Ukatumia Yohana 4 pale kwamba Mungu ni roho na wale wamwabudio imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kitu cha kwanza, makosa mko nayo wakati Yesu anasema imewapasa kumwabudu Mungu katika, yani rohoni mwako imuwaze kwamba ni Mungu unamjua peke yake. Kusema kwa sababu vile unamwabudu katika, ndio anatumia Mungu ni roho, maana yake haionekani una roho kama wewe vile unayo, haionekani. Haya, kuna roho hapa ziko duniani na Mungu ana roho zake saba. Roho saba, kuna roho ya uhai, kuna roho ya kupumua, kuna roho ya ugonjwa, kuna roho. Sasa hizo roho zote hizo ukizungumzia, ndio maana Yesu akawafundisha akasema Mungu ni roho, imewapasa kumwabudu katika roho na ukweli, kwa sababu hamuoni. Lakini hakusema kwa vile nimwambia Mungu ni roho, sasa mimi Yesu ndiyo Mungu. Ndio Yesu akasema nyinyi mna madhambi makubwa sana, kwa sababu alipokuja kwenu mkapata dhambi. Sasa ukalinganisha na aya ya Qur'an 17:85, naomba Muislamu anisomee jamani, kwani hakuna Muislamu anaweza nisomea pale. Naomba Muislamu aende pale. Unaona hapo sasa mmeharibu, kwa sababu haikuzungumzia habari za roho kwa Qur'an, inazungumzia vitu vingine, na kule Yesu anawapatia mfano wa vitu vingine. Unaona maneno haya ni mashariki wal magharibi. Msomaji tafadhali, 17:85 Qur'an. Unaona maneno haya?
17:85 Qur'ani.
Kwa hivyo wewe kijana wa Kikristo unajaribu kufix pale kwamba Yesu vile vile pale aingia, haingii pale. Soma bana.
17.
Bani Israeli 85.
Hata kuna Wakristo wamesikia akisema ni Mungu kwa matatu wakamshangaa.
Sasa soma.
Na wanakuuliza habari za roho.
Naam.
Sema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu.
Unaona? Kwa hivyo kuna makafiri walikuwa wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari za roho, na Jibril ametumwa na Mwenyezi Mungu, anaenda kwa Mtume Muhammad anamwambia wanayekuuliza habari za roho. Umeona maneno? Ndiyo. Teremka vitu.
Inaendelea kusema nanyi hamkupewa katika elimu.
Naam. Sasa Mungu anamwambia uwajibu, nanyi mnauliza hizo habari hamkupewa katika hizo elimu, hamkupewa elimu ya roho. Ndiyo. Ehe.
Inaendelea kusema ila kidogo kabisa.
Naam. Ila kidogo, sio kwamba nyinyi Waislamu hamkupewa roho, haikusema hivyo. Tukienda namna hiyo, kama ni habari za roho, Waislamu wamepewa roho, lakini makafiri ndio walikuwa wanajibiwa hawana, kwa sababu ukisoma 58:23 Qur'an, Waislamu wana roho. Hebu soma hapo tuone, chapchapu muda kidogo, hadi 58, soma hapo kidogo tuone, kwa sababu hawa wana 23.
Sasa 58 hapo kidogo 58:23.
Ukusikia wewe, muda ni kidogo.
22.
Huwapati, huwaoni watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na
Naam. Kama Yesu atakuwa Mungu, Mariamu wakati aliambiwa atapata mimba ndiye azae Mungu, kipindi hicho hajapata mimba Mariamu, mlikuwa mnaabudu Mungu gani? Kwani hamuoni hiyo maneno? Muona maneno? Kwa hivyo nafikiri hizo dakika kidogo tu. Hii mada ni mzito, hii mada ni mzito. Kwa hivyo hapo mimi naona nitasimamia kwa dakika hizo kidogo, kwa mwenye akili
Habari za Yesu kuwa Mungu, kama angemsikiliza mwalimu wa kwanza angekuwa shaelewa. Kwanza hoja zote ambazo uliachiwa hapa na mwalimu wa kwanza, hakuna hata hoja moja ambayo umeweza kupita juu yake. Maana aliuliza.
anaelewa. Na kama tunaenda kwa maswali, twende kwa maswali mapema na kuona ndacho umefika na umefika, inaitwa EU Eastligh University, ukilio utaliwa hapa. Karibu sana.
Lakini kwa sababu Ndacha amefika, nafikiri labda tumpe dakika 5 naye azungumzie idea yake kwa mada hii, alafu ndio tuingie katika sehemu ya pili. Haya.
Haya, asante sana kwa nafasi. Kwanza, kitu ya kwanza, mwalimu ambaye amezungumzia habari za Yesu kuwa Mungu, kama angemsikiliza mwalimu wa kwanza angekuwa shaelewa. Kwanza hoja zote ambazo uliachiwa hapa na mwalimu wa kwanza, hakuna hata hoja moja ambayo umeweza kupita juu yake. Maana aliuliza hivi, Yesu kabla hajafanyika mwili alikuwa ameenda chorani na alikuwa amezaliwa na nani? Wewe umekuja ukasema kwa kweli Yesu alienda choo wakati alifanyika mwili. Wakati alikuwa hajafanyika mwili alienda choo gani? Kwa nini hukupita huko kama ya mkweli? Ya pili, Yesu ndiye Mungu wa Waislamu. Waislamu ndio hawajui. Sasa wanahitajika wafundishwe ndio wajue ya kwamba Mungu wao ni Yesu. Na kama watakataa, naomba wapitie kwenye hoja ambazo mtatoa kwenye Qur'ani, maana Qur'ani najua hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu. Na wakati Waislamu wanasema Allahu Akbar, anakuwa ni Yesu mwenyewe, si Mungu mwingine. 57:3 Qur'ani. Soma, sikia hoja yangu.
Aya 57:3 Qur'an.
Sikiliza hiyo hoja. Na kama
57:3 Qur'an inasema hivi.
inasemaje?
Inasema yeye ndiyo wa mwanzo.
Kwanza hili andiko halisemi mimi, halisemi mimi, linasema yeye. Twende.
Yeye ndiyo wa mwanzo.
Yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho.
Ndiyo wa mwisho.
Kama nyinyi mnamkataa Yesu, sio Mungu wenu, naomba mlete gazeti, mlete Qur'ani, mlete hadithi za Mtume. Wakati mwingine akasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Maana Qur'ani inasema Mungu wa kweli ni yeye wa mwanzo na wa mwisho. Kwa hivyo yule atakayesema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho, huyo ndio Mungu wa Qur'ani. Na wale ambao hawatamkubali au sio Waislamu. Mwalimu wangu, ni nani huyo ambaye anasema mimi?
Naam.
Maana Qur'ani imesema yeye, hayuko ndani ya Qur'ani yeye. Tuko pamoja eh?
Naam.
Sio mimi.
Naam.
Kama angekuwa ni wa Qur'ani angesema mimi Allah ni wa mwanzo na mwisho, lakini Mungu wa Qur'ani amesema yeye.
Yeye haipatikani.
Yeye Mungu wa kweli ni wa mwanzo na 22:13 Ufunuo.
Wa mwisho.
Huyo ndio Mungu wa kweli.
22:13 Ufunuo.
Twende vitu.
Mwalimu, nimefika hapa.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Aha.
Inasema mimi Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho,
Kumbe yule anaongea kwenye Ufunuo anaitwa Alfa, mwanzo, na Mungu wa Qur'ani amesema Mungu wa kweli ni wa mwanzo
na Omega, na mwisho. Imesema yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho,
na huyo wa mwanzo na mwisho ni nani?
ndiyo Yesu Kristo.
Si ndio Yesu?
Naam.
Sasa Yesu si Mungu wa Waislamu ni nani? Mungu wa Waislamu ni Yesu, lakini Waislamu hawamjui. Sasa kwa nini Waislamu hawamjui Yesu? Maana Waislamu wanajua Yesu wakati alipozaliwa. Hebu nipe 22:41 Mathayo. Hata kuna watu wengine
22:41 Mathayo.
22:41 Mathayo. Kuna wengine walikuwa wanafanana na Waislamu zamani, tuna habari zao.
Inasema hivi mwalimu, 42
Inasemaje? 22:41 Mathayo.
41 ukianzia hapo inasema hivi: na Mafarisayo
Aha. Walisemaje?
walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo?
Ndio. Aliwaulizaje? Aha. Twende.
Ni mwana wa nani?
Maliza.
Akawaambia, ni wa Daudi,
Akawaambiaje?
Ni wa Daudi.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Akawaulizaje? Daudi katika roho.
kumwita Bwana?
Kwa hiyo Daudi katika roho anamuita Yesu nani?
Anamwita Bwana.
Anamuita Bwana. Sasa ninyi Waislamu, Yesu katika roho mnamuitaje? Mnamuitaje? Hamjui, maskini wa Mungu. Hamjui. Mnamjua Yesu kwa mwili, mnasema Isa bin Maryam, maana hiyo ndio mnajua, lakini katika roho hamjui.
Haya, dakika moja.
Dakika moja, eh? Hiyo dakika moja nipe kitabu kinaitwa Tito 2:13, alafu usome vizuri na mimi nisome kwa Kiarabu. Soma Tito 2:13 kama hapa, na mimi nawaambia Waislamu wa Eastleigh, kama nyinyi wa kweli, mweke mkutano hapa kuanzia saa 8 mpaka siku saa 12, muone kama hamtabatizwa nyote.
Mwalimu, Tito 2:13. Sisi
Nyote kuanzia imamu, nyote mtabatizwa. Soma hiyo.
Inasema hivi, Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu mkuu na Mwokozi wetu.
Inasemaje? Some. Na nani? Wa Kristo Mungu. Na kwa Kiarabu Mungu mkuu
Haya, nani mwalimu Teresa hapo?
Allahu Allahu, na Yesu ni Mungu Allahu, na Waislamu wanasemaje?
Akbar, Akbar, mkuu, Akbar, Allahu Akbar, Yesu Kristo.
Na ni nani? Kwa hiyo Yesu ni Allahu.